Naibu afisa mkuu wa tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC amepata afueni baada ya mahakama kumwamuru afisa mkuu wake Hussein Marjan kumrejesha kazini mara moja. Mahakama ikisema Ruth Kulundu alitimuliwa ofisini kinyume cha sheria. Kulundu alitimuliwa ofisini na IEBC chini ya aliyekuwa mwenyekiti wake Wafula Chebukati kwa madai ya kuungana na makamishna wane waliotofautiana na Chebukati kuhusu matokeo ya uchaguzi mkuu. Hata hivyo, mahakama imesema Kulundu alikuwa mwathiriwa wa mgawanyiko wa makamishna wa IEBC. Hayo yakijiri, wabunge wa Kenya Kwanza na wale wa Azimio wameendelea kukabiliana kuhusu mchakato wa kusaka mwenyekiti na makamishna wapya wa IEBC.
My party leader has made it public that we will not accept a situation in which we take away the gains we have made so far.
Wengi ambao wanaona sahi kwa media wakipinga, wengi tulikuwa nao bungeni na walisupport, lakini sasa wameenda wameketi na viongozi wao wa chama, wameambiwa pana, unajua, wacha tulete fujo kidogo. Yet ni sheria, na kama mtu anaona kwamba kidogo sheria inakuwa na nguvu ama ina favor mtu mwingine, ina favor sijui nani ama ina favor rais, njia mzuri ni kwenda kotini, si maneno ya kisiasa.
Wandani wa Raila wamesema Ruto ana njama ya kuteua makamishna watakaopendelea upande mmoja, nao Kenya Kwanza wakisema sheria mpya ya kuteua makamishna ilipitishwa na bunge kisheria.
An electoral process which is controlled by the government or the political party in power alone as against everybody else is in itself divisive.
Kuna sheria ambayo imepigwa sahihi na Mheshimiwa Rais, kwa hivyo ishakuwa sheria, na Mheshimiwa Rais hana nguvu ya kubadilisha. Yeye tu kazi yake ilikuwa tu kutia kidole, bunge ilifanya kazi yake.
Aidha, wabunge wa Azimio wamehoji kuwa swala hilo litaangaziwa na kinara wao katika mkutano wa Jacaranda Jumapili ijayo. Hata hivyo, bado inasubiriwa kuteuliwa kwa jopo litakalojukumika kuunda upya tume ya IEBC. Giverson Maina, K24, Nairobi.